Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome na siku ya leo au kwenye video hii nitajaribu kukuelekeza swala na au namna ya kuweza kutumia shadow effect. Nikisema shadow effect unaweza kaona hapa kwenye kioo changu au kwenye hii screen yangu kuna namna ambavyo unaweza ukatumia shadow, tunaita base shadow. Sawa? Achana na drop shadow. Drop shadow inakuwa ni nyuma ya object yako. Labda kama ni shape basi inakuwa chini au nyuma. Sana sana ni chini ya object yako. Ile ndio inaitwa drop shadow. Lakini hii base shadow au shadow effect ni shadow ambayo unaweza ukaona inaweza ikaonyesha object yako aziifu imewekwa mahala, aidha chini au sehemu fulani. Kama unavyoweza kuona hapa. Kwa taswira mtu anayopata hapa ni taswira ambayo inayokuja kwa mtu anayeweza kuona hiyo designing yako. Ataona azifu hii document yako au hii paper imekaa sehemu fulani, imewekwa aidha kwenye meza au kwenye kitu fulani, kutokana na muonekano au hii creativity iliyofanyika. Kwa nitakachokifanya nitakuelekeza ni namna gani ambavyo nimeweza kufanya kitu kama hiki. Very simple. Nitakachokifanya nitafuta, nafikiri kila mmoja anajua kuchora shapes. Nitakuja kuchukua shape yangu hapa ambayo nilichukua rectangle shape. Nitakuja kuchora rectangle shape yangu hivi. Nisikilize kwa makini tu, ni very simple, wala sio ngumu. Nitachora hapa rectangle yangu hivyo. Baada ya hapo nikaandika maandishi, nikachukua rectangle nimeweka rangi nyeupe. Nikachukua maandishi yangu hapa, nitaandika labda maybe shadow shadow hivyo, nikaja nikaweka. Simaanishi kwamba kwenye kazi zako utatumia neno shadow, utaona wewe maandishi utakayoweza kuyatumia kwenye designing yako. Hapa nakuonyesha mfano kwa sababu wengine hawaelewi. Huu ni mfano tu. Baada ya hapo sasa tunaenda kuapply effect ya shadow. Effect ya shadow ni very simple. Cha kwanza kabisa tutaanza kutumia drop shadow kwa mara ya kwanza. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Kwa mara ya kwanza utakuja huku kwenye sehemu ya layer zako, hapa sehemu ya layer zako utaselect hii rectangle yako. Ukisha select hii rectangle yako utakuja hapa chini kwenye FX. Kwa kawaida inakuwa FX. Utabonyeza hapo, then utakuja kuselect na tuipandishe juu, kuna vitu vionekani. Utabonyeza hapa kisha utakuja kuchagua sehemu andikwa drop shadow kwa mara ya kwanza, utabonyeza drop shadow. Utafanya setting ya details ambazo unataka wewe zitokee, yani aina ya shadow ambayo unataka wewe ionekane. Shadow, yani tunafanya setting sasa shadow ambayo tunaihitaji itumike. Sawa? Cha kwanza kabisa hapa unaweza ukatoka humu kwenye setting yako ukaja hapa kwenye ile umbo lako ukaipeleka hivi kwa kutumia mouse, ukabonyeza afu ukaibana, ukajaribu una uwezo kuisogeza ile shadow yako kwa sehemu, yani kwa namna ambavyo unapenda. Kwa hiyo mimi nakusihi ipeleke kwa chini kabisa, juu isionekane, ionekane kwa chini hivi. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja hapa kwenye weusi, isiwe nyeusi sana. Nimeweka 50, weusi nimeweka 50. Kisha nitakuja hapa kwenye, nitakuja kwenye size. Size isiwe blur sana mbe, usisogeze namba isiwe kubwa. Utasogeza at least iwe na weusi lakini iwe na blur fulani itawanyike. Hapa nafikiri iko poa. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Ukishamaliza hapo, nisikilize kwa makini. Ukishamaliza hapo utakuja hapa kwenye ili umbo lako ambalo tulichora. Kwenye ili umbo lako utaona kuna effect imetokea hapa, ni effect ambayo tuliitumia ambayo ni drop shadow. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utakuja kwenye hii effect yako, utakuja kuibonyeza hii neno drop shadow, utakuja kulibonyeza hili, kisha uta right click kwenye hili neno, right click kwenye hili neno. Baada ya hapo utakuja kuchagua sehemu andikwa create layer. Lengo la ku create layer maana yake tunataka tu separate kati ya shape ambayo tulichora na ile shadow. Hizi shape zijitegemee, kila moja iwe kwenye layer yake. Japokuwa sasa hivi unaona kabisa zimekuwa attached. Shape yako na ile shadow imekuwa attached, lakini sasa tunataka tuviseparate ili iwe rahisi kutengeneza effect. Kwa kuviseparate utakuja hapa kwenye hii effect yako, utaibonyeza ili neno drop shadow, uta right click, kisha utakuja sehemu andikwa create layer, utabonyeza hapa kisha utasema okay. Utaona sasa hivi shadow yako ipo kwenye layer yake, lakini ile Shape yako ipo kwenye layer yake. Sasa utakachokifanya, utakuja hapa sehemu ya hii shadow yako, utaiselect, kisha utakuja hapa juu kwenye sehemu ya edit, utabonyeza sehemu ya edit, then utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa free transform, no, not free transform, utakuja sehemu imeandikwa transform, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa warp. Sawa, ukishachagua warp hapa itakuwa hivi. Kwa hiyo maana yake utakuja humu sehemu za doti, maana yake kuna hizi doti za mbele ndio utakuja kurekebisha. Utabonyeza afu utavuta juu hivi. Sawa, na hii utaibonyeza, utavuta kwa juu hivi. Sasa hapa ndo nafanya sasa unaistyle hiyo iko kivuli chako kwa namna ambapo wewe unataka kionekane. Kwa hapa na mimi nitavuta kwenda chini kidogo hivi. Hapa nitavuta, sitavuta sana. Nitavuta kidogo hivi. Na huku the same nitavuta kidogo hivi. Hivi. Yes, hapo imelingana. Baada ya hapo utakachokifanya, utavuta na huku juu, utaweka vizuri. Hapa utasema uje kidogo uvute ikae sawa. Na hapa ikae sawa. Huku utavuta kidogo chini, naona kule imeenda chini kidogo hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri namna ambavyo imefanyika hapo. Kwa ni very simple. Kitu tunachokitumia hapa, tunatumia sana sana tunatumia ile drop shadow. Baada ya hapo tuna separate drop shadow na shape, lakini pia baada ya hapo tutaselect ile shadow yako ili uweze kuja kutumia warp effect. Ushanielewa? Kwenye warp effect ndio hapo utakapofanya settings zako sasa, ili iweze kuonekana hiyo nini yako, hiyo shadow yako kwa chini hapa. Ukishafanya setting hapa, nitafanya setting the way unavyoona wewe ni sawa na itakuwa na muonekano mzuri. Utabonyeza tiki huku juu, utakuwa umemaliza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo base shadow au shadow effect inakuwa inatengenezwa. Unaweza ukashusha chini hivi kidogo, wewe tu utakavyoona ni sawa. Umeona, unaweza ukashusha hivi kidogo, lakini mimi sipendi sana, napenda ijifiche kidogo hivi, iwe hivi. Umeweza kuona? Kwa hiyo hivi ndivyo. Ukitaka kurekebisha, let's say umekosea kidogo hapa, naona kama kumeshuka sana chini, utakuja tena hapo utaselect hiyo shadow yako, utakuja kwenye edit, then utakuja sehemu andikwa transform kama kawaida wapo. Unaweza ukaja ukarekebisha sehemu ambayo umekosea. Sehemu ambayo uliokosea unaweza ukarekebisha hapo. Unaweza ukarekebisha. Let's say hapo imekaa poa, utasave. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza hiyo base shadow au shadow effect kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Ni very simple. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana. Karibu tena next time. Peace.